Seme asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kazi yetu ni moja tu, kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zinatokea sehemu mbalimbali. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeiomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa mara ya pili kumhoji aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Jamali Malinzi na katibu wake Celestine Mwesigwa. Ombi hilo limewasilishwa mahakamani hapo na wakili wa serikali wa TAKUKURU Leonard Swai mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonde baada ya shahidi wa 11 katika kesi hiyo kumaliza kutoa ushahidi wake. Swai amedai kuwa Januari 16 mwaka 2019 waliomba kuwahoji washtakiwa hao, lakini hawakuweza kwa sababu walizitoa sababu zao kuwa wahojiwe siku nyingine. Baada ya Swai kumaliza kuwasilisha, hakimu Kasonde alikubaliana na ombi hilo na kutoa ruhusa kwa TAKUKURU kuwachukua kwa ajili ya kuwahoji. Hakimu Kasonde alisema washtakiwa hao watahojiwa Machi 8 mwaka 2019 na kesi itaendelea kusikilizwa Machi 19 mwaka 2019. Mbali ya Malinzi na Mwesigwa, mshtakiwa mwingine ni mhasibu wa shirikisho hilo Nsiande Mwanga, meneja wa ofisi ya TFF Miriam Zeyumba na karani Flora Rauya, ambapo wanakabiliwa na mashtaka 28 ikiwemo ya utakatishaji fedha ambazo ni dola za Kimarekani 375,418 ambazo ni takriban milioni 882.6 za Kitanzania. Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Usiache kusubscribe kisha bonyeza kengele uwe wa kwanza kupata notification.